Acha niseme tu kitu moja. Kwa uchungu ambayo watu waliuawa na banditry pale, ndio Mheshimiwa Makilap akareact vile alivyoongea. Aliongea kwa uchungu sana, na kidogo Mheshimiwa Musa Sirma karibu apite mpaka. Mimi siwezi mkashifu sana kwa sababu kila mtu anajua uchungu ya mtoto ya kwake. Lakini he went overboard because alisema Waziri Murkomen ameua watoto na amesababisha watoto wauawe. Akasema wako mochari, akuja hata apeleke wengine hospitali Eldoret. Mimi sidhani na ninajua haikukuwa Mheshimiwa Murkomen ambaye alipiga watu risasi pale Kerio Valley. Ndane? Hata 2 weeks ago sisi tumepigiwa mtoto akapetwa risasi, ilikuwa Waziri Murkomen. Mimi nataka tu nimwambie Mheshimiwa Makilap kwa unyenyekevu na utuambilie. Hii banditry imekuwa. Hata walijaribu wakasifu wakasema imerudi kwa sababu Murkomen amerudi, Kindiki alikuwa amemaliza. Kama Kindiki alikuwa amemaliza, nini ikazalisha tena? Kama ilikuwa imeisha, nini ilizalisha? Malenyani? Mimi nataka tu kama viongozi wa bonde la Kerio, hasa sisi wenye tunatoka Kerio Valley na tumeumia sana, tusirudishe the efforts by the government iende 1,000 other meters tukikashifu things that are not there. As a leader, if you take the microphone and say it is the CS killing people, and the bandits know themselves and they have the firearms and they know wameua wenyewe, umewavindicate, umewafanya waende free. Huyo bandit sasa ukimpata ukiuliza kumwa kole kile kiongozi ingat chichi ne kiute lagoi akamwa kole ki waziri. So as leaders, let us take caution. Kumakile kukuba picha ngalale, whenever you have a microphone, don't talk about anything. There are challenges we know, and Mheshimiwa Murkomen, thank you so much because you are the son of the Kerio Valley and you understand what we go through. I want to believe it is only you who can tell us the truth. I heard you talking about CDF, the utilization of CDF by some MPs. Sisi kama Elgeyo Marakwet tunapata wajumbe wanakazana, they build schools, others are not. So na jirani koendelea mzuri, kosomesha lagok chi, wanakuwa na wealth. Kang'et jirani age komemute lagok chi sukul kwale karin. Atadhuru nani? Si atadhuru ule mwenye anaendelea. It is about time we call out things by what they are. Kamati kekenge akebunoti barak kibakele viongozi ketuye keng'alal. Let us tell each other the weaknesses, what we are doing and what we are not doing, so that we don't even blame the president for siku waziri aliumia sana ama kurta chi press katang'alale beretu ake kitakuwira. So I want to urge you other county governments saa zingine noro kole kichanga koik okur press nyone ngomi gavana namba yone kolejigei kimi keprotectane lakwa kao kimanan kemeti chi akong akoba kete malenyone. So Cheptum, ukiita press uniite, tunasimama na wewe na pamoja na Nathan hapo nyuma na waziri mwingine pass ke protect and waziri. Otherwise mimi sina maneno mengi. Waziri, do your job and we appreciate whatever you are doing. Unafanya kazi yako mzuri sana. Mi public participation about CDF ak NGAAF. Lele CDF ak NGAAF imewekwa public participation. Raia kama cha soma kwa kale mjitokeshe. Timothy, kesho wanaenda Iten. Timo, ni kesho tunaenda Iten. Hata Wednesday itakuwa hapa. Na mopka kwa wingi mtapata CDF imetolewa. CDF ikishaondolewa monget kole kisutano rubio chache. Mimi kama mjumbe, mimi nina support uwepo kwa CDF kwa mjumbe na NGAAF kwa mama county. Nekisut rubio chache keng'etu kibaklen keleku debe tupu malenyane. So mjitokeze alafu muhakikishe kuwa mna protect hizo maneno yote. Otherwise sisi kama Elgeyo Marakwet, we are still firm and we support the president. One reason we support the president is because he understands what raia go through. Hapa cereal saizi tuko na mbolea full from 7,000 to 2,500. Malenyane? Na don't be lied to, msidanganywe na watu wengine kala kumeche tulete mabadiliko. Fred Matiang'i alishuka, sijui alifukuzwa kutoka ng'ambo, akakimbia akakimbia, akalamecha Saleku president, mimi naleta mabadiliko Kenya, na shukan kuwa Kisii, aliongea Kisii kutoka ward ya number 1 mpaka mwisho. Ikunya ne wale? Huyo ndiye ataleta mabadiliko. Si alete face ya Kenya atuongeleshe tusikie. Sasa yeye alienda community yake na kuongelesha community yake. Uhuru Kenyatta alituweka kwa hii tabu mingi. Yeye aliomba deni, akaomba deni, akaomba deni, hakulipa.
William Ruto anang'ang'ana kulipa deni ya Uhuru. Uhuru naye anajitokeza siku hizi amekuwa mweupe kama pamba, sijui nani alimbatiza, akaanza akasema ati Gen Z mtusaidie. Na Gen Z mkiamua kusaidia Kenya, anzie Uhuru Kenyatta kwa zile madeni aliomba na hajaweza kulipa, ndio inatupatia hasara ya saizi. Otherwise sisi tuko imara mbele ya William Ruto na tutasupport yeye mpaka wakati yake iishe. Hatuna opinion lenyane. Si tuko namna hiyo?